بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين القائل من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Katika mlango wa kukusanya sala, faslun fi qasri salati wa jam'iha. Ilishatangulia huku mambo ya jam'i taqdim na shuruti zake tatu, na ishatangulia jam'i ta'khir. Hivi sasa msanifu anaeleza kuwa kwamba yajuzu kwa mtu ambaye kwamba hadhiri kwa nyumbani pia kukusanya sala akiwa na udhuru wa mvua. Tumesema asbab za kukusanya zipo tatu. Ya kwanza msafiri, ya pili ikatajwa hii ya mvua ya mkazi, mtu ambaye kwamba yuko mjini sio msafiri, na ya tatu akataja mgonjwa maridhi. Hivi sasa msannif anaendelea katika naui ya pili ya mtu ambaye kwamba anaweza kufanya jam'i, ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba yuko hadhir, yuko nyumbani, yupo hadhir, yuko nyumbani, sio msafiri. Wayajuzu lilhadhiri, na yajuzu katika mtu ambaye kwamba yuko mjini, fil matari, katika mvua, an yajmaa, kukusanya, bainahuma, baina hizo sala mbili, ay baina dhuhri wal asri, fi waqti alula, katika wakati wa kwanza, minhuma, katika hizo sala mbili, yani anaweza kukusanya bainahuma, baina hizo sala mbili, yani wakati miwili, baina ya dhuhuri na alasiri, na kukusanya magharibi na isha. Wayajuzu lilhadhiri, na inajuzu kwa mtu ambaye kwamba yuko mjini, ay almuqim, mtu ambaye kwamba ni muqim, fi waqti almatari, katika wakati wa mvua, an yajmaa bainahuma, kukusanya katika hizo wakati, katika hiyo wakati miwili, ay adh-dhuhri wal asri, wakati wa dhuhuri na alasiri, wal maghribi wal ishai, na maghribi na isha, la fi waqti thaniyati, sio katika wakati wa pili. Yani maana yake mtu kama huyo ambaye kwamba ana udhuru wa mvua ana ruksa ya kufanya jam'i taqdim bas, sio jam'i ta'khir. Kama alivyosema Mwenye Zubad, kama yajuzu al-jam'u lilmuqimi limatarin lakin ma'a at-taqdimi, lakin ma'a at-taqdimi, yani maana yake jam'i taqdimi tu, hana huu ruksa kufanya jam'i ta'khir. La fi waqti thaniyati, sio katika wakati wa pili, ai jam'i ta'khir, kuchelewesha, kuchukua magharibi kuileta katika wakati wa isha, ama kuchukua adhuhuri kuileta katika wakati wa alasiri. Bal fi waqti alula, bali katika wakati wa kwanza, minhuma, kutokamana hizo wakati miwili ambapo kwamba shataja huko adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. In balla al-mataru a'la thawbi, ikiroesha mvua ama ikiroa mvua juu ya nguo yake, wa asfala an-na'li, na chini ya viatu vyake, wa wujidat ash-shurutu as-sabiqatu fi jam'i at-taqdim, na zikapatikana sharti ambazo kwamba zimetangulia katika jam'i at-taqdim. Katika jam'i at-taqdim zimetangulia sharti zake tatu. Hapa katika Abi Shujaa na Ibn Qasim amemtaja sharti tatu. Sharti ya kwanza, an yabda bil-dhuhri qabla al-'asr, maana yake asali sala ya kwanza ile wakati ya dhuhuri ambayo kwamba jam'i at-taqdim qabla al-asr. Wa thani niyatul jam'i awwal salati al-ula, na ya pili niyatul jam'i, nia kukusanya mwanzo wa sala ya kwanza. Na ya tatu almuwalatu baina al-ula wa thaniyati, kufatanisha baina ya kwanza na ya pili, maana yake isipatikane fasli katikati, yani urfan. Naam, anasema wajudat ash-shurutu sabiqatu fi jam'i at-taqdim, na kupatikana sharti ambazo kwamba zimetangulia katika jam'i at-taqdim. Wayushtaratu aidan, na ushartisha vile vile wujudu al-matari, kupatikana mvua, fi awwali salataini, katika mwanzo wa sala mbili. Yani maana yake anaanza kusali dhuhuri, mvua ipo, kisha Akatoa salamu, yani anatoa salamu, kabla ya kutoa salamu bado mvua ipo, mpaka kutoa salamu mvua bado ipo, na kuanza sala ya pili mvua bado ipo, anafunga takbiratul ihram katika sala ya pili, yani maana yake alasiri itakuwa mvua bado ipo. Washtaratu aidan, na ushartisha vile vile wujudu almatari, kupatikana mvua fi awwali salataini, katika mwanzo wa sala mbili. Wala yakfi wujuduhu fi athna'i alula minhuma, wala haitoshelezi wujuduhu, kupatikana hiyo mvua fi athna'i alula minhuma, katikati ya mwanzo wa sala mbili. Yani maana yake amesali ya dhuhuri mvua haipo, kisha kapatikana katikati, akatoa salamu mvua haipo, ikapatikana katikati katika sala ya pili. Anasema msanif haitoshelezi hiyo. Waishtaratu aidan, na usharutishwa vile vile wujuduhu inda salami min alula, kupatikana mvua katika salamu ya sala ya kwanza. Maana yake ameanza kusali ya dhuhuri, mvua ipo, anapiga takbiratul ihram, mvua ipo, akaendelea kusali, anatoa salamu, mvua bado ipo, hata ikikatika katikati haidhuru, lakini muhimu mwanzo wa sala ya kwanza katika takbiratul ihram, na kabla ya salamu mpaka baada ya salamu anatoa salamu, mvua bado ipo katika sala ya kwanza. Anasema ishtaratu aidan, na ushartisha vile vile wujuduhu inda salami min alula, kupatikana kwake hiyo mvua inda salami, kwenye salamu, min alula, kutokamana sala ya kwanza. Sawaun istamarra almataru, sawa sawa imeendelea mvua baada dhalika, baada hilo, baada salam, am la, ama haikuendelea. Anasema wa takhsisu rukhsati aljam'i bilmatari, na kuhusishwa hii rukhsa ya jam'i bilmatari, katika mvua, bilmusalla fi jama'atin, katika sehemu ya kusali jamaa, bimasjidin, ima ni msikiti au ghairihi, au sio kwa msikiti, min mawadhi'i aljamaati, katika sehemu za jamaa. Maana yake hii rukhsa imewekwa kwa mtu ambaye kwamba anasali jamaa katika msikiti au sehemu nyingine, lakini hiyo sehemu ni sehemu ambazo kwamba husaliwa jamaa. Baidun urfan, mbali kidesturi, hiyo sehemu ni mbali kidesturi. Maana yake akitoka nyumbani kwake mpaka kufika hiyo sehemu siku za mvua atapata udhia kama hizi zilivyotajwa juu, nguo yake taroa na maji, ama viatu vyake, wa asfala na'li, na chini ya viatu vitaingia maji. Naam. Wa taadha dhahibu, na atapata udhia mwenye kwenda lilmasjidi, katika msikiti, au ghairihi, au isiyo kwa msikiti, min mawadhi'i aljamaati, katika sehemu za jamaa, bilmatari, kwa mvua, fi tariqihi, katika njia yake. Maana yake hiyo sehemu urfan, yani sehemu mbali kidesturi, ni mwenye kwenda kusali hiyo jamaa atapata udhia lilmasjidi, katika msikiti, yani atapata udhia mwenye kwenda msikitini kusali jamaa au sehemu ambayo kwamba sio kuwa msikiti, lakini ni katika sehemu ambazo kwamba usaliwa jamaa ndani yake, atapata udhia kutokana na mvua kama hiyo. Basi mtu kama huyo anayo ruksa ya kufanya jami' taqdim. Anasema na shuruti zake, jami' taqdim na shuruti zake. Aljamu fi almatari, kukusanya katika mvua, yajuzu bishurutin khamsatin, inajuzu kwa sharti tano. An yakuna jam'a taqdimi la ta'khir. Kwanza hiyo jam'i taqdim isiyo jam'i ta'khir, ishatangulia kusema. Asema wujudu almatari inda al-ihram bilula, kupatikana mvua wakati wa kuhirimia sala ya kwanza, wa inda tahalluli minha, na kwenye kujifungua na hiyo sala ya kwanza, ai baada, yani wakati wa kutoa salamu mvua iwepo. Wa inda tahalluli minha, kupatikana mvua katika ihram katika sala ya kwanza, na vile vile wa inda tahalluli minha, na kwenye kujifungua katika hiyo sala, wakati wa salamu anafaa mtu inafaa mvua kupatikana wakati wa salamu. Wadawamuhu ila al-ihrami bithaniyati, na kudumu hiyo mvua mpaka katika kuhirimia sala ya pili. Akihirimia sala ya pili mvua bado ipo. Tumesema ikikatika mvua katikati ya sala ya kwanza ama katikati ya sala ya pili haidhuru. Ndio hapa msanifu anasema wala yushtaratu wujuduhu fi ghairi hadhihi alawqati, wala haishartishi kupatikana hiyo mvua fi ghairi hadhihi alawqati, isipokuwa katika sehemu hizi, nyakati hizi zilizotajwa hapa. Wakati wa kwanza inda al-ihrami, katika ihramu ya sala ya kwanza ambayo kwamba itakuwa ni ya dhuhuri, na inda tahalluli, na kwenye kujifungua katika sala ya kwanza hiyo, wakati anatoa salamu mvua iwepo, na vile vile wakati wa ihram, kuhirimia katika sala ya pili pia mvua iwepo. Wala yushtaratu wujuduhu fi ghairi hadhihi alawqati, wala haishartishi kuwepo kupatikana hiyo mvua katika nyakati kama hizi. Sharti ya tatu, an tusalla jama'atan, kusaliwa jamaa, yani mtu ambaye kwamba anafanya jam'i takdim kama hivi kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya udhura mvua, anafaa mtu kama huyo iwe ni sala ya jamaa, anasali sala ya jamaa, sio yuko nyumbani peke yake ndio afanye jam'i takdim, la. Katika shuruti zake ni an tusalla jama'atan, hawa wanafanya jam'i takdim ni wao wenye kusali jamaa. An takuna fi makanin ba'idin, kuwa katika sehemu mbali, masjidin au ghairihi, katika msikiti au sehemu nyingine sio kwa msikiti. Na sharti ya tano, an yataadha min almatari, kupata udhia ama kuudhika kutokana na mvua, fi tariqihi, katika njia yake. Wa amma idha wajada kinnan, na ama mtu kama huyu ambaye kwamba anataka kufanya jamii takdim, anayo ruhusa kama hii ikiwa hana kizuizi ama kitu cha kujikinga na ile mvua mpaka atapata udhia. Lakini wa amma idha wajada kinnan, na ama akipata kizuizi ama kitu ambacho kwamba cha kujilinda na ile mvua, fala yajuzu aljamu, wala haijuzu kwake mtu kama huyo kufanya jamu. Kama sasa hivi watu wameendelea tena, kuna mwamvuli ama mtu anaweza kufika msikitini bila kupata udhia, mabati ya nyumba anapita chini chini, mvua haimpati. Wa amma idha wajada kinnan fala yajuzu aljamu, wala haijuzu kwake mtu kufanya jamu. Naam, mlango wa jam'i kukusanya sala umeishia hapa. Hivi sasa tunaingia katika faslun fi salati aljum'ati. Huu ni mlango fi salati aljum'ati, katika sala ya Ijumaa. Faslun, huu ni mlango fi salati aljum'ati, katika sala ya Ijumaa. Wa sharaitu wujubi aljum'ati sab'atun, na sharti za kupasa au kumwajibikia mtu Ijumaa ni saba. Alislamu, Uislamu. Ya kwanza ni Uislamu. Walbulugh, na kubaleghe, mtu ambaye kwamba ashabaleghe. Walaqlu, na akili, mtu ambaye kwamba ana akili. Sharti kama hizi tatu ambazo kwamba zimetangulia ni sharti ambazo kwamba katika sala zote mtu muwajibikia. Sharti tatu hii, alislamu, walbulugh, walaql. Ama sharti nyingine zinazoendelea, walhurriya, na uungwana, wadhukuria, na uume, wasihatu, na uzima, walistitanu, na ukaazi. Naam. Anasema salatu jumaa, sala ya Ijumaa nao ni rak'atani, nazo ni rakaa mbili. Fil yaumi alma'rufi, katika siku ambayo kwamba maarufu, siku ambayo kwamba hujulikana, siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa ina majina, imeitwa yaumul jum'ati, siku ya Ijumaa, lijtimai nnasi fihi lisalati, kwa ajili ya kukusanyikana watu ndani yake kwa ajili ya sala, ndio kaitwa siku ya Ijumaa. Waqila, na imesemwa lijtimai Adama bihawaa fihi, hii siku ya Ijumaa yaumul jum'ati, anasema inasemekana ya kwanza lijtimai nnasi fihi lisala, kwa ajili ya kukusanyikana watu kwa ajili ya sala. Waqila, na imesemekana lijtimai Adama bihawaa fihi, siku kama hiyo kwa ajili ya kukutana au kwa ajili ya kukusanyikana Nabii Allah Adam alayhi salam na nana Hawa fihi, ndani ya siku kama hiyo. Waqila, na imenenwa lianna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla Jamaa fihi khalqa Adam, amekusanya ndani yake umbo la Saidina Adam katika siku ya Ijumaa. Na huitwa siku ya Ijumaa kama hiyo fil jahiliyati, katika siku za kijahilia, yaum al-urubati. Na malaika vile vile peponi fil jannati wanaiita yaum al-mazidi, siku ya mazidi. Wa huwa sayyidul ayami, nao ni bwana wa masiku. Wa huwa sayyidul ayami, nao ni bwana wa masiku. Wa afdalu ayami al-usbu'i, na bora zaidi ya masiku katika wiki. Bali inda al-Imami Ahmad, bali isipokuwa kwa Imam Ahmad, afdal min yaumi Arafa, siku ya Ijumaa ni bora zaidi kuliko siku ya Arafa inda Imam Ahmad. Naam. Anasema faslun fi salati aljum'ati, huu ni mlango katika sala ya Ijumaa. Wa sharaitu wujubi aljum'ati, na sharti ya kupasa au kumwajibikia mtu Ijumaa, sab'atu ashya'a, ni vitu saba. Alislamu, Uislamu, walbulugh, na kubaleghe, walaqlu, na akili, walhurriya, na uungwana, yani mtu ambaye kwamba sio mtumwa, yuko huru, wadhukuria, na uume, wasihatu, na uzima, walistitanu, na ukazi wa mji, yani mtu sio msafiri. Naam. Katika Bishujai, katika Ibn Qasim anasema alislamu islamu, walbulugh na kubaligh, walaqlu na akili. Wa hadhihi shurutun, na sharti hizi vile vile, li ghairi aljum'ati, kwa isiyokuwa Ijumaa, min as-salawati, kutokana na sala zilizobakia, yani sala hizi zetu za kawaida isiyokuwa sala ya Ijumaa. Sharti kama hizi alislamu walbulugh walaqlu, mtu utamwajibikia sala, haitaki sijui uume sijui wanawake, ni mtu kwamba sio mwanamke haimwajibikii swala nyingine, hapana. Sharti hizi katika swala nyingine. Wa hadhihi shurutun aidan li ghairi aljum'ati, kwa sababu Ijumaa, min as-salawati, katika maana swala zote. Wal hurriya, na uungwana, wa dhukuria, na uume, wa siha, na uzima, wal istitan. Fala tajibu aljum'atu ala alkafir, wala haijibu haimpasikie ni haimlazimikii Ijumaa ala alkafir, juu ya kafiri asliin, kafir ambaye kwamba ni asli kuanzia zamani yeye kafiri, sio murtad. Mtu ambaye kwamba murtad inamwajibikia Ijumaa, ni maana yake atakaposlimu, atakaporudi katika Uislamu, ni wajibu kwake kuilipa swala kama hizo ambazo kwamba zimempita Ijumaa, ataswali kwa dhuhuri. Lakini naam, alislamu fala tajibu ala kafir al-asli, wala haimwajibikii kafir asli. Watajibu ala al-murtad, na itamwajibikia mtu ambaye kwamba murtad. Fayaqdhiha dhuhran, basi atailipa adhuhuri. Idha rajaa ila alislami, atakaporudi katika Uislamu. Mtu ambaye kwamba Muislamu kisha akaingia akatoka katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtu kama huyo sala ya Ijumaa na sala zote zile nyingine zitamwajibikia. Atakaporudi katika Uislamu ni lazima azilipe sala kama hizo. Naam. Albulugh, kubalighe. Fala tajibu ala sabii, wala haimwajibikii mtoto. Watasihu minhu idha kana mumayizan, na inasihi sala kama hiyo kwa mtoto ikiwa ni mumayiz, mwenye kupambanua vitu. Ikiwa ni mumayiz akisali sala inasihi, lakini haimwajibikii. Naam. Wa majnunin, na mtu ambaye kwamba mgonjwa wa akili. Fala tajibu ala almajnuni, wala haimwajibikii juu ya mtu ambaye kwamba mgonjwa wa akili. Wala tasihu minhu, wala haisihi. Maana kuna wengine ambao kwamba haziwajibikii lakini wakisali inasihi, kama sabii, mtoto ambaye kwamba mumayiz, haimwajibikii swala ya Ijumaa, lakini akisali swala kama hiyo inasihi. Na majnun haimwajibikii na akisali swala kama hiyo pia haisihi. Anasema walhurriya, na uungwana. Fala tajibu ala alabdi, wala haimwajibikii juu ya abd, mtumwa. Walau muba'adhan, wala mtumwa ambaye kwamba muba'adh, niseme abdi ikawa ni mtu ikiingia katika akili yake ni mtumwa tu, ingekuwa muba'adh au mukatab ya juz, la wote. Kusema abd maana yake anaingia muba'adh ambaye kwamba asha nusu mtumwa nusu yuko huru, au Mukatab, mtu ambaye kwamba ameandikiana, mtumwa ambaye kwamba ameandikiana na sayyidi wake kwa kwamba akileta mablagh kadhaa atakuwa huru. Mukatab. Anasema watu kama hao, watumwa kama hao haziwajibiki Ijumaa, watasihu minhu, na inasihi wakisali Ijumaa zinasihi. Adhukura, uume ambao kwamba inawajibikia Ijumaa ni wanaume. Fala tajibu ala almar'ati, wala haimpasikii Ijumaa mwanamke, wala ala alkhuntha, wala ambaye kwamba ni khuntha. Khuntha huu ni mushkili, ikiwa ishajulikana mwanamume itamwajibikia, ikiwa mwanamke haimwajibikii. Khuntha huu alokusudiwa hapa ni mushkili ambaye kwamba bado hajajulikana, bado yuko huku ama yuko huku. Anasema watasihu minhuma, na inasihi katika hawa wawili ambao kwamba mwanamke na khuntha wakisali Ijumaa inasihi sala yao. Anasema ya sita, asiha, uzima.
Khuntha ni nani khuntha?
Khuntha ni mtu ambaye kwamba ana jinsia mbili, yani ya kiume na ya kike, ndio khuntha. Naam, asihatu, uzima. Fala tajibu ala almaridhi, wala haimwajibiki Ijumaa juu ya mgonjwa alladhi yashuku alayhi alhudhur, mgonjwa kama huyu ambaye kwamba inakuwa uzito kwake kuhudhuria swala ya Ijumaa. Wa nahwihi, na mfano wake, wa musafir, na msafiri. Na msafiri, mtu ambaye kwamba msafiri, ai sio hii msafiri imetoka katika walistitanu, na ukazi. Na pia kuna tofauti baina ya istitan na iqama. Zote hizi ni mtu ambaye kwamba inamwajibikia Ijumaa. Anasema dhabitul muqim, dhabit ya muqim, mtu ambaye kwamba huyu husabika ni muqim. Huwa alladhi nawa al-iqamata, ni mtu ambaye kwamba alikuwa msafiri, amesafiri kisha akafika katika mji akanuia kuwa muqim, yani mkazi katika mji kama huo. Huwa alladhi nawa al-iqamata, dhabit ya muqim ni yule ambaye kwamba amenuia iqama fi baladin, katika mji, arba'ata ayamin fa akthar, siku nne na zaidi, ghaira yauma dukhuli wal khuruji, isiyokuwa siku ya kuingia na kutoka. Wa fi niyatihi, na katika nia yake, arrujuu, kurudi, liwatanihi, katika mji wake, walau baada zamanin tawil, japokuwa katika yani nia yake mji sio wake, lakini ametia nia, mfano mtu kukaa miaka miwili katika mji ambao kwamba amesafiri amekwenda, au hata miezi mitatu, miezi miwili, ili mradi mtu amenuia na wal iqama fihi, amenuia iqama kuwa muqimu katika mji kama huo, itamwajibikia Ijumaa. Hiyo ndio dhabit ya muqim. Na dhabit ya almustawtin, mtu ambaye kwamba yeye ni mkaazi kabisa. Huwa alladhi la yadh'anu, huwa ni yule ambaye la yadh'anu, ay hasafiri, la yusafiru, hasafiri, saifan wala shitaan, katika wakati wa baridi wala wakati wa joto, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Yani hasafiri yeye kusi wala kaskazi, isipokuwa kwa haja. Mtu kama huyo ndo anaitwa mustawtin. Fatajibu aljum'atu ala almuqimi walmustawtin, basi tamwajibikia Ijumaa juu ya mtu ambaye kwamba muqim na mustawtin. Kuna watu wengine huingia katika akili zao, ah, mimi msafiri nimekuja hapa, sio mustawtin, yani nimetia tu nia ya iqama katika mji huu, lakini mimi hainiwajibiki Ijumaa. La, mtu kama huyo atamwajibikia Ijumaa. Mtu ambaye kwamba haimwajibiki Ijumaa ni msafiri, na nyingine huko ambazo kwamba zimetajwa huko, mwanamke, mtumwa, sijui mgonjwa, hawa haziwajibiki Ijumaa. Lakini mtu ambaye kwamba ni muqim na mustawtin wote Ijumaa zinawajibikia. Naam. Wa sharaitu sihhati fi'liha thalathatun.
Mgonjwa amemwajibikia akipata jambo.
Naam. Na mgonjwa pia ina tafsiri yake, sio kama mgonjwa ndio mtu ashaumwa na kichwa tena homa kidogo ndio hawezi tena kwenda msikitini. La, ni mgonjwa ambao kwamba huku imetajwa yashuku alladhi yashuku alayhi alhudhuru, mtu ambaye kwamba inakuwa uzito kwake kuhudhuria, yani maana yake ugonjwa wake umekuwa mzito, yani umekuwa shadidi ugonjwa wake. Ama anaweza kuhudhuria msikitini lakini hawezi kusubiri mpaka wakati wa sala. Mgonjwa kama huyo ndo anayo ruhusa kama hiyo ni ya kuacha Ijumaa, udhuru wake kukubalika, sio ugonjwa mtu kichwa ama homa kidogo, la. Anasema wa sharaitu sihhati fi'liha thalathatun, na sharti za kusihi fi'liha kitendo chake au kuifanya hiyo Ijumaa, thalathatun ni tatu. Al-awwalu, sharti ya kwanza, darul iqamati, ni darul iqama, nyumba iqama, allati, ambayo kwamba yastawtinuha al-adadu al-mujmi'una au al-mujammauna, ambayo kwamba hukusanyika ndani yake idadi ya watu ambao kwamba wale ambao kwamba mkusanyikana ndani yake. Sharti ambayo kwamba ya kusihi Ijumaa, sawaun, sawa sawa, fi dhalika almudnu, katika mji kama huo, walqura. Almudnu ni jam'i ya Madina, almudnu. Walqura, na vile vile vitongoji ai vijiji ni jam'i ya qarya. Allati tutakhadhu, ambazo kwamba hufanywa watanan, ni makazi ya watu, miji. Alladhi tutakhadhu watanan, sehemu ambazo kwamba sehemu kama hizo hufanywa miji, yani sehemu watu ambao kwamba makazi yao. Wa abara almusannifu, na ametafsiri musannif an dhalika biqawlihi, kutokamana hilo kwa kauli yake, an takuna albaladu, kuwa mji, Misran ni jiji kubwa, Misri ni mji mkubwa. Kanat albaladu au qaryatan, au imekuwa kitongoji. Naam. Wa sharaitu fi'liha thalathatun, na sharti ya kuifanya kitendo kama hicho ni tatu. An takuna albaladu misran, uwe mji ni Misri, yani jiji kubwa. Misri ni jiji kubwa. Kisha kuna balad, kuna qarya, zote hizo maratibu zake. Au qaryatan, au kitongoji ambayo kwamba ni kijiji. An yakuna aladadu, na sharti ya pili iwe adadi katika bishujaa, wa an yakuna aladadu 40, na kuwa idadi ya watu ambao kwamba wanaswali msikitini ni 40, min ahli aljum'ati, katika watu wa Ijumaa. Kutokana na watu wa Ijumaa, watu wa Ijumaa ni wapi? Ni wale ambao kwamba tumetangulia kutaja shuruti zao, alislam walbulugh walaql walhurriya wadhukura wasiha walistitan. Hao ndio watu ambao kwamba wanaitwa watu wa Ijumaa. Tushatangulia kutaja watu ambao kwamba inawajibikia Ijumaa ni watu wenye vitu saba, waliokusanya vitu saba: alislam, Uislamu, walbulugh na kubaligh, walaql na akili, walhurriya na uungwana, mtu ambaye kwamba sio mtumwa, wadhukuria na uume, sio mwanamke, wasiha na uzima, sio mgonjwa ambaye kwamba ugonjwa tuliotaja, walistitan na ukaazi. Naam, hao ndio watu min ahli aljum'ati, an yakuna aladadu 40 min ahli aljum'ati. Katika sharti za Ijumaa ni kuwa watu 40 min ahli aljum'ati, katika watu wa Ijumaa. Wa in yakuna alwaqtu bakian, na kuwa wakati ni wenye kubaki, yani wakati wa Ijumaa upo wakati mrefu, wakati wenye kupatikana, wenye kukunjuka, ukunjufu wa wakati, yaani wakati wa dhuhuri ndio swala ya Ijumaa usalishwa katika wakati wa dhuhuri. Na kuna masaili ambayo kwamba mtu ushaswali swala yako kamili mwanzo mpaka mwisho, ushafika nyumbani huko unatangaziwa swala yako haikusihi, ni katika hii swala ya Ijumaa. Ushaswali msikitini swala yako kamili mwanzo mpaka mwisho, unarudi nyumbani kwako unaambiwa swala haikusihi. Maana yake urudie tena, utajiuliza tena, vipi mimi nishaswali swala kamili kisha nyumbani naambiwa swala haikusihi? Ni wawe watu 40 swala ya Ijumaa, wawe watu 40. Katika watu 40 mmoja wao ima kakata swala ama ametokwa na udhu katika swala, maana yake ashapungua 40. Kwa hiyo watu kama hao inabidi warudie swala kama hiyo ya Ijumaa, kwa sababu haijatimia adadi ya 40. Hapo katika sharti ya Ijumaa, wa an yakuna al-adadu 40 min ahli al-jum'ati. Inawezekana hapa watu wapo 41, 42, au katika wale 41 mmoja ambaye kwamba min ahli al-jum'ati akatoka na udhu, akasema yupo mwingine huku msafiri labda, huyo sio katika ahli al-jum'ah, kwa sababu ushatajwa watu ambao kwamba min ahli al-jum'ati na ushatajwa shuruti zake, zile al-Islam wal-bulugh, wa watu ambao kwamba wametimia na ambao kwamba inawajibikia watu Ijumaa. Katika sala ya Ijumaa wapo ambao kwamba haiwajibikii na ambao kwamba wakiswali inasihi sala yao, lakini hawaingii katika ile idadi. Aqsamu nnasi fi hudhuri aljum'ati sittatun, vigawanyo vya watu katika kuhudhuria swala ya Ijumaa ni sita. Man tajibu alaihi, mtu ambaye kwamba inamwajibikia juu yake swala ya Ijumaa.
Watasihu minhu, na inasihi sala ya Ijumaa akiswali. Watanaqidu bihi, na inafungamana kwake yeye. Maana yake watu 40, na yeye ni mmoja katika watu 40 ambao kwamba anahesabika. Ay almustawtin ma'a tawaffuri baqiyati shurut alwujubi, mtu ambaye kwamba ni mustawtin wa kwanza na ambaye kwamba amekusanya pamoja na kukusanyikana baqiyati shurut, sharti zote zilizobakia, alislam walbulugh walaql walhurriya wadhukura wasiha walmustawa walistitan, hapa imetajwa. Mtu kama huyo tajibu alayhi aljumaa, inamwajibikia juu yake Ijumaa. Watasihu minhu, na inasihi kwake yeye Ijumaa. Watanaqidu bihi, na hufungamana na hiyo Ijumaa kwake yeye, maana yake anaingia katika ile idadi ya watu 40. Umefahamika hapo? Wa kwanza huyo. Wa pili, man tajibu alaihi, ambayo kwamba inamwajibikia juu yake Ijumaa. Watasihu minhu, na inasihi kwake yeye Ijumaa. Wala tanaqidu bihi, wala haifungamani hiyo Ijumaa kwake yeye, maana yake inamwajibikia. Watasihu minhu, na inasihi akisali, inamwajibikia na akisali inasihi. Watanaqidu bihi, na vile vile wala tanaqidu bihi, na vile vile haifungamani kwake yeye Ijumaa, yani haingii katika ile idadi ya watu 40. Ni mtu ambaye kwamba almuqim, muqim yule ambaye kwamba tumetangulia kumtaja huku. Muqim huwa alladhi nawal iqamata fi baladin arba'ata ayamin, katika siku nne au na zaidi. Fahamiana hapo, isiyokuwa siku ya kuingia na siku ya kutoka. Mtu kama huyo almuqim ni mtu ambaye kwamba mantajibu alayhi aljuma, inamwajibikia juu yake Ijumaa. Watasihu minhu, na inasihi kwake akiswali Ijumaa. Wala tanaqidu bihi, wala haifungamani na yeye Ijumaa katika watu wale 40. Ndio maana sharti kama hii ndio watu wengine wanasema, mimi muqim nisiposali Ijumaa sina dhambi. La, inakuwajibikia swala na ukisali nasihi, ila tu haingii katika ile idadi ya watu 40. Kwa hiyo sharti kama hii simfanye mtu ambaye kwamba muqim akasema, mimi muqim hainiwajibiki juu yangu Ijumaa, yani sifungamani katika watu wale 40, kwa hiyo asisali. La, swala inamwajibikia na akiiacha anapata dhambi na anafaa kuilipa, na akishamwajibikia swala. Na tatu katika naui za watu ambao kwamba katika Ijumaa, man tajibu alaihi, mtu ambaye kwamba inamwajibikia ile swala ya Ijumaa, wala tasihu minhu, wala haisihi kwake yeye, wala tanaqidu bihi, wala haifungamani hiyo Ijumaa vile vile. Mtu inamwajibikia swala ya Ijumaa, ni wajibu kwake kusali Ijumaa. Wala tasihu minhu, wala haisihi akisali yeye ile swala ya Ijumaa, haisihi kwake yeye. Wala tanaqidu bihi, wala yeye haifungamani na hiyo swala ya Ijumaa katika watu wale 40, haingii katika hesabu. Ai almurtad, mtu kama huyo ambaye kwamba ni murtad. Tulishatangulia murtad kusema ni murtad mtu ambaye kwamba swala inamwajibikia Ijumaa, akiswali muda hajarudi katika Uislamu, hajaslimu, yani swala inamwajibikia, lakini haisihi akiswali, wala haingii katika wale watu 40. Maana yake akija akislimu hapo huku imemwajibikia, lazima aswali, ataiswali kwa dhuhuri. Na ya nne, man la tajibu alaihi, ni yule ambaye kwamba haimwajibiki juu yake, watasihu minhu, na inasihi kwake yeye, watanaqidu bihi, na inafungamana yeye katika wale watu 40. Sijui zinafahamika hizi anwa sampuli zake ambazo kwamba nazitaja hapa. Katika sampuli ya nne, man la tajibu alaihi, mtu ambaye kwamba haimwajibiki Ijumaa, sio wajibu kwake kusali Ijumaa. Watasihu minhu, na inasihi kwake yeye akisali Ijumaa. Watanaqidu bihi, na vile vile akisali inafungamana, anaingia katika wale watu 40. Naye ni upi huo? Almaridhu, mgonjwa, almustawtin, ambaye kwamba ni mkazi, wa mithluhu, na mfano wake, kila ambaye kwamba kullu man bihi udhrun, kila ambaye kwamba ana udhuru min a'dhari aljum'ati, katika udhuru wa Ijumaa. Kila ambaye kwamba ana udhuru katika udhuru za Ijumaa kisha akaenda kusali Ijumaa, ana udhuru wa Ijumaa, haimwajibiki swala, lakini akienda kusali yasihu, inasihi na tanaqid, na inaingia katika wale watu 40. Na katika aqsamu nas fi hudhuri aljum'ati ya tano, man la tajibu alayhi, mtu ambaye kwamba haimwajibiki juu yake, watasihu minhu, na inasihi juu yake akisali, wala tanaqidu, wala hafungamani katika wale watu 40. Almusafir, mtu ambaye kwamba ni msafiri, sio wajibu kwake kusali, lakini akisali sala yake sahihi, imesihi, lakini haingii katika wale watu 40. Wala tanaqidu bihi, ay almusafir, msafiri, walabdu, na mtumwa, wasabii, Na mtoto almumayyizu ambaye kwamba mwenye kupambanua, mtoto ambaye kwamba mwenye kupambanua, walmar'atu, na mwanamke. Kama hawa wakisali haziwajibiki juu ya Ijumaa, lakini wakisali inasihi sala yao na hawaingii katika idadi ya wale watu 40, hawahesabiki ndani yake. Kisha wa sita ambaye kwamba wa mwisho, man la tajibu alaihi, ni yule ambaye kwamba haimwajibiki juu yake Ijumaa, wala tasihu minhu, wala haisihi akisali pia Ijumaa, wala tanaqidu bihi, wala haifungamani naye katika watu 40. Ni upi huo? Alkafiru, kafiri alasli, kafir asli, walmajnun, na majnun. Nadhani zimefahamika hizi anwaa, ziko sita. Naam. Anasema wathani, na ya pili katika Ibn Qasim huku, wathani an yakuna aladadu fi jamaati aljum'ati, na kuwa idadi katika jamaa ya sala ya Ijumaa 40 rajulan, watu 40, yani wanaume 40, min ahli aljum'ati, katika watu wa Ijumaa, wahum, nao watu wa Ijumaa, almukallafuna, ni watu ambao kwamba ni wenye kukalifishwa, ay albulugh, ni watu ambao kwamba ni wenye kubaleghe, albalighuna, yani almukallafuna, watu ambao kwamba ni wenye kukalifishwa, ambao kwamba watoshabaleghe. Aldhukur, uume, watu ambao kwamba wanaume, imetoka kinyume cha uume wanawake. Alahraru, uhuru, uungwana, kinyume cha uungwana alabid, watumwa. Almustawtinuna, watu ambao kwamba wakazi wa mji, wakazi wa mji ambao kwamba kinyume chake musafir, watu ambao kwamba ni wasafiri. Bihaithu, kwa namna ambayo hao mustaitunun la yazanuna, hawasafiri, amma stawtanuhu, sehemu ambayo kwamba wameifanya mji au wameifanya makazi, shitaan, sehemu ambayo kwamba wameifanya makazi yao, shitaan wala saifan illa lihajatin, hawasafiri watu kama hawa mustawtinun, ambao watu kwamba wanaitwa huyu mustawtin, mtu kama huyu hasafiri katika mji wake siku za kaskazi wala za kusi, yani siku za joto na siku za baridi, mtu huyu hasafiri illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Wathalithu, na ya tatu, wa an yakuna alwaqtu baqiyan, na kuwa wakati ni wenye kubaki, yani wakati ni wenye kutosha, wakati wenye kubaki. Katika Ibn Qasim, an yakuna alwaqtu baqiyan, kuwa wakati ni wenye kubaki, wa huwa waqtu dhuhri, nao ni wakati wa dhuhuri. Fayushtaratu, na hushartisha, an takaa aljum'atu, kutuka Ijumaa, kulluha, yote, fil waqti, katika wakati, ay fil waqti, katika wakati wa dhuhuri, yani Ijumaa yote mwanzo mpaka mwisho iwe katika wakati wa dhuhuri, isitoke nje ya wakati. Ikitoka nje ya wakati tena inabidi watu waswali ya dhuhuri, watimize tena waswali ya dhuhuri. Anasema fayushtaratu, basi hushartishwa, an takaa aljum'atu, kutuka Ijumaa, kulluha, yote, fil waqti, katika wakati, yani katika wakati wa dhuhuri. Falau dhaqa waqtu dhuhuri anha, lau ulidhikika au ulikuwa dhiki wakati wa dhuhuri, anha, kutokamana hiyo sala ya Ijumaa, bi an lam yabqa minhu, kwa kutokubaki, minhu, kutokamana huo wakati, ma la yasau alladhi la budda minhu fiha, yani haukubaki katika wakati ama haukuwa wakati ni wenye kukunjuka katika jambo ambalo kwamba la budda minha, la budda minhu, hapana budi jambo kama hilo kufanyika, fiha, ndani yake. Maana yake kitu ambacho kwamba lazima kifanyike katika Ijumaa, kama khutba mbili ha? Ama raka mbili, yani vitu hivyo ni lazima vifanyike ndani ya Ijumaa. Kwa hiyo ikiwa wakati umekuwa mchache ha? Kisha atawahi imamu kutoa khutba, lakini hatawahi kusali raka mbili mwanzo mpaka mwisho. Shanifahamu sijui hapo. Kama hapo atatimiza, utasali adhuhuri. Yani maana yake falau dhaqa waqtu dhuhri, lau ulidhikika ama ulikuwa dhiki wakati wa dhuhuri, anha, kutokana hiyo salatu aljumaa, bi an lam yabqa, wa kutobakia, minhu, kutokamana wakati kama huo, ma la yasau, jambo yani wakati ambao kwamba ma la yasau, haukuwa mkunjufu, yani hautoshi, alladhi Katika kukunjuka ni katika jambo ambalo kwamba la budda minhu fiha, hapana budi ndani yake lifanyike. Min khutbataiha, kutokamana na khutba zake mbili, wa rak'ataiha, na raka zake mbili, sulliyat dhuhran, itaswaliwa dhuhuri. Mathalan umeanza ndani ya wakati, imamu amekuja ametoa khutba ya kwanza ndani ya wakati, khutba ya pili ikiwa tena hapo wakati ushakuwa dhiki tayari, hapa anajua hii khutba ya pili haitoisha wakati umeisha, ushanifahamu? Basi wataswali ya dhuhuri. Ama ashaswali ashatoa khutba ya kwanza, ya pili, ashafunga swala raka ya kwanza, ya pili, hata kabla ya kutoa salamu wakati ushatoka. Maana yake sio lazima kwa kwamba ina amemaliza khutba, yani baada ya swala tena ashaingia kwenye swala ndo ashaianza imalizie tena. Hata ikiwa hajamaliza swala, yuko katika raka ya pili kabisa, bado salamu wakati umetoka, wataswali ya dhuhuri. Maana yake watainuka watimize ya dhuhuri, sulliyat dhuhran. Hapo hapo atakaa, utakuwa tahiyatu ya kwanza tena, utainuka wasali ya dhuhuri. Fa in kharaja alwaqtu, basi ukitoka wakati, au udimat shurutu, au zimekosekana sharti, yani zimekosekana sharti ambazo kwamba zimetangulia huko, sharti tatu, wa sharaitu fi'liha thalathatu, an takuna albaladu misran au qaryatan, kuwa mji ni Misri, jiji, au qaryatan au kitongoji, wa an yakuna aladadu 40 min ahli aljum'ah, na hiyo idadi ni 40 kutokana na watu wa Ijumaa. 40 min ahli aljum'ah, watu wa Ijumaa tutangulia kuwataja, alislam, albulugh, alaql, alhurriya, hizo. Wa an yakuna alwaqtu baqiyan, sharti kama hizi, hiyo wakati wenye kubaki. Fa in kharaja alwaqtu, basi ukitoka wakati, au udimat ash-shurut, au zimekosekana sharti, ay jami'u waqti dhuhri baqiyan, wakati wote wa dhuhuri umebaki, yani wakati wa dhuhuri upo, au dhannan, au umedhania, wa hum fiha, na wapo ndani hiyo Ijumaa, sulliyat dhuhran, wa hum fiha, na wapo ndani ya swala ya Ijumaa, sulliyat dhuhran, watasala dhuhuri binaan ala ma fu'ila minha. Anasema wafatat aljumaa, na imewafutu Ijumaa, sawaun adraku, sawa sawa imewadiriki, minha rak'atan, ndani yake rakaa moja, am la, ama haikuwadiriki, kwa sababu ilishatangulia kusema katika Zubad wa jum'atun yudrikuha bi rak'a, beti hiyo ya pili kwanza yake inaanza vipi, lakini ya pili yake chini anasema wa jum'atun yudrikuha bi rak'a, na Ijumaa hudurikiwa kwa rakaa. Lakini hii ni kwa maamum, sio hudurikiwa kwa rakaa wakati ambao kwamba umetoka wakati. La, ni maamum amekuja amekosa khutba, amepata imamu ashasali rakaa kwanza, ushafahamu, akampata imamu yuko katika rakaa ya pili, yani maana yake yupo katika kisimamo cha rakaa ya pili, ama amempata imamu yupo katika rukuu katika rakaa ya pili, akamwahi maamuma kama huyo amediriki Ijumaa. Ndio kasdi hii kusema jum'atun yudrikuha bi rakaa, na Jumaa hudirikiwa kwa rakaa. Ama tena akija imamu asharudi katika itidal, Ijumaa ameshaikosa. Hii ni mtu ambaye kwamba maamum. Ndio hapo msanifu amesema wafatat aljumaa, na imefutu Ijumaa, sawaun adraku minha rak'atan, sawa sawa wamediriki rakaa ya kwanza, yani rakaa moja, amla, ama hawakudiriki. Hii kwa sababu ya ile walau shakku, lau wamelitia shaka, fi khuruji waktiha, katika kutoka wakati wake, wahum fiha, na wao wapo ndani yake, ai ndani ya swala ya Ijumaa, atamuha jum'atan, wataitimiza Ijumaa, yani watatimiza rakaa mbili, ala sahih, ala sahih, yani wao wanasali swala ya Ijumaa, hapo ndani ya sala raka ya kwanza shaenda raka ya pili, wakati ya shaka, walau shakku, wametia shaka, fi khuruji waktiha, katika kutoka wakati wake, wahum fiha, na wao wapo ndani ya swala, yani wametia shaka, sio wametoka wakati na wao wana yakini kwa wakati ushaisha tayari, wametia shaka, wahum fiha, na wao wapo ndani yake, atamuha jum'atan, watatimiza Ijumaa ala sahihi, yani maana yake watatimiza raka mbili sahihi,
Ala sahihi.
ala sahihi, yani juu ya yani kauli sahihi, yani kwamba wanazuoni yani.
Huyu maamuma akuta katika atahiyatu
Naam, naam,
vipi?
Sema katika Zubada anasema wa jum'atun yudrikuha bi rak'a, na Ijumaa hudurikiwa kwa rakaa. Yani maana yake rakaa ni vipi? Mtu ampate imamu yupo katika itidali, yupo katika kisimamo cha sala rakaa ya pili, amekuja maamuma amempata imamu anaswali, ashasali rakaa ya kwanza, akampata rakaa ya pili, yupo katika kusoma suratul Fatiha ama sura. Maamuma kama huyo akaingia na imamu akaungana naye, amepata Ijumaa. Yani maana yake ataswali rakaa mbili, ataswali ile moja pamoja na imamu, imamu akitoa salamu atainuka ataswali rakaa moja, sawa. Na akija akampata imamu yupo katika rukuu, akaungana naye katika rukuu, maadamu imamu hakuinuka, akaungana naye katika rukuu, tena rukuu ambayo kwamba sahihi kabisa yani, akaungana na imamu akainuka naye, maana yake ameipata rakaa, sio? Baada amediriki rakaa ya kwanza, imamu akitoa salamu atatoa, atainuka atalipa rakaa moja ile, rakaa moja atatimiza, kisha atatoa salamu rakaa mbili, maana yake hapo atahesabika ameipata rakaa. Ima akija akampata imamu ashainuka katika rukuu ya pili ya rakaa ya pili, yani amemkosa imamu katika rukuu ama katika kisimamo, amempata imamu yupo katika rukuu ya rakaa ya pili, akaunga swala pamoja na yeye, hajaipata Ijumaa. Atapata jamaa lakini hatopata swala ya Ijumaa. Yani maana yake imamu akitoa salamu atainuka aswali rakaa nne.
Umenuia kuchanganya.
Kwa hiyo anasema fa in kharaja alwaqtu, basi ukitoka wakati, au udimati shurut, au zimekosekana sharti zile zilizotangulia tatu, ai jamiu wakati dhuhuri, wakati wote wa dhuhuri, yani wakati wa dhuhuri upo lakini sharti zimekosekana, yaqinan yaqini, au dhannan, au dhann, wamedhania kwa kwamba hapa sharti zimekosekana, au wapo watu 40 lakini mmoja tunadhania ni ama huyu msafiri labda, wahum fiha, na wao wapo ndani yake, sulliyat dhuhran, watasala dhuhuri, yani imetoka wakati na wapo ndani ya swala, wataswali dhuhuri, watatimiza. Ama zimekosekana sharti zilizotangulia kule, iwe Ijumaa katika mji Misran au qaryatan, au sharti ya pili iwe watu idadi 40, sharti ya tatu yakuna alwaqtu baqiyan. Zikosekana sharti kama hizi, sulliyat dhuhran, watu kama hao wataswali adhuhuri, yani maana yake rakaa nne. Anasema binaan ala ma fu'ila fi minha, kujengea ambayo kwamba imefanyikana ndani yake katika hiyo sala ya Ijumaa. Na hii swala ya Ijumaa, salatu aljumaa ni rakaa mbili tuaddayani, hutekelezwa fil yaumi alma'rufi, katika siku ambayo kwamba hujulikana, fi wakati dhuhuri, katika wakati wa adhuhuri. Wal mu'tamad, na mu'tamad ya hii swala ya Ijumaa, annaha salatun mustaqillatun, nayo ni swala ni yenye kujitegemea, ni swala ambayo kwamba ni yenye kujitegemea, sio kama walaysat dhuhran, sio swala ya dhuhuri. Yani ukasema hii ni swala ya dhuhuri lakini imefanywa qasd, sio. Hii swala ya Ijumaa ni swala yenye kujitegemea yenyewe, sio swala ya dhuhuri qasran, sawa. Walihadha, na kwa ajili ya hilo, salatu dhuhuri, swala ya dhuhuri, la tughni, haikwasi, maa imkani aljum'ati, pamoja na kuwezekana kusali Ijumaa. Yani anasema msanifu hapa kupata kutujulisha kwa kwamba hii swala ya Ijumaa ni swala ambayo kwamba ni swala ni yenye kujitegemea yenyewe, salatu mustaqilla, ni swala yenye kusimama yenyewe, kujitegemea yenyewe, sio swala ya dhuhuri qasran. Sio kwamba useme hii ni swala ya dhuhuri lakini imefanywa upungufu, yani imefanywa qasr, la, ni swala ya Ijumaa yenyewe tu yenyewe yenye kujitegemea yenyewe. Walihadha, na kwa ajili ya hilo, salatu dhuhuri, swala ya dhuhuri, la tughni, haikwasi, yani haitoshelezi swala ya dhuhuri, maa imkani aljum'ati, pamoja na kuwezekana kusali Ijumaa. Yani maana yake watu wakati wanao shuruti zote zimetosheleza, wakasema bwana, si tusali adhuhuri, sawa, tusali adhuhuri, yani maana yake tusali rakaa nne, haitoshelezi. Ni lazima watu wasali Ijumaa kama Ijumaa vile rakaa mbili, kwanza zitangulie khutba zake na shuruti zitosheleze, zitimie sharti zake zote. Ndio lihadha, na kwa ajili ya hilo, salatu dhuhri, sala ya dhuhuri, la tughni ma'a imkani aljum'ati, anasema haitoshelezi pamoja na kuwezekana swala ya Ijumaa, idha lam yadhqi alwaqt, ikiwa haikuwa dhiki wakati.
Yani wakati upo, wakati unaweza kushosheleza wote, wakati mwanzo mpaka mwisho, pamoja na khutba zake mbili na rakaa zake mbili. Watu wakasema leo tusali adhuhuri, yani maana kishatangulia khutba mbili na sharti zishatimia, wasema leo tusali adhuhuri, yani tusali rakaa nne, sawa? Basi haitotosheleza, yani maana yake lazima asali rakaa mbili, kwa sababu hii swala ya Ijumaa ni swala ambayo kwamba imewekwa, yani swala yenye kujitegemea yenyewe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda.
Swala kidogo.
Naam.